Je, una habari kwamba marufuku iliyowekewa mashabiki wa klabu ya Gor Mahia imeondolewa? Mashabiki hao sasa, mtazamaji, wataruhusiwa kushabikia timu yao itakapokutana na Muhoroni Youth wikendi hii mjini Kisumu, huku shirikisho la soka nchini likiendelea kuangalia rufaa waliokata dhidi ya marufuku yao wiki ijayo. Vilevile mashabiki wa klabu ya AFC Leopards pia wataruhusiwa kushabikia Ingwe katika uwanja wa Mumias. Wakati huo huo, klabu ya Sofapaka itacheza mchuano wake katika uwanja wa Mumias dhidi ya AFC Leopards.
Baada ya mashabiki wa Gor Mahia kuzua vurugu na kuharibu mali inayokisiwa mamilioni ya fedha walipopoteza mechi yao dhidi ya Sofapaka, shirikisho la soka nchini FKF sasa imekubali kusikiza rufaa hii ya Gor Mahia. Rufaa hii ilipigwa jeki na klabu ya Muhoroni Youth waliokariri kwamba klabu hiyo inategemea fedha kutoka kwa mashabiki na itapoteza fedha hizo na washindwe kujisimamia endapo mashabiki wa Gor Mahia watazuru mchuano huo.
Sisi kama self sponsor club, kucheza bila fans kwa uwanja itatumiza upande wa kupata revenue, but mchana leo nimesema asante kwa president na kamati yake. Kwa sasa tutakuwa na fans kwa uwanja.
Rufaa hii itapigwa msasa wiki ijayo, hivyo basi mashabiki wameruhusiwa kushabikia timu yao ugani Kisumu wikendi hii. Mashabiki wa AFC Leopards pia wamepata kibali cha kushabikia timu yao ugani Mumias dhidi ya Sofapaka.
Gor Mahia and AFC now, they must come up with a serious comprehensive security program acceptable to both FKF and KPL before we readmit them.